Karibu mtazamaji wetu. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameonyesha hasira na kuchukizwa kwa shambulizi la kigaidi lililotokea leo Jumatatu katika eneo la Ramot Junction kaskazini mwa Jerusalem ambalo limegharimu maisha ya watu wasiopungua 6 na kuwajeruhi wengine zaidi ya 12. Mashahidi walisema magaidi wawili waliokuwa na silaha nzito walifungua moto ghafla dhidi ya watu waliokuwa wakisubiri katika kituo cha basi na pia kuelekeza risasi kwa abiria waliokuwa ndani ya basi hilo lililokuwa limeegeshwa kwenye eneo hilo. Mashambulizi hayo yaliyofanyika kwa ghafla yalisababisha taharuki kubwa huku risasi zikisikika kwa muda mrefu. Kwa mujibu wa taarifa za jeshi la polisi la Israel, magaidi hao waliuawa papo hapo baada ya kupigwa risasi na askari mmoja aliyekuwa karibu pamoja na raia aliyejihami kwa silaha. Tukio hilo limetajwa kama mojawapo ya mashambulizi mabaya zaidi yaliyowahi kushuhudiwa mjini Jerusalem katika miaka ya karibuni. Mara baada ya shambulio hilo, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alifika eneo la tukio na kisha kuendesha kikao cha dharura na viongozi wa usalama. Akizungumza kwa ukali, Netanyahu alisema Israel ipo katika vita vya wazi dhidi ya ugaidi katika ngazi nyingi, akitaja maeneo ya Gaza, Ukingo wa Magharibi na hata ndani ya mipaka ya Israel yenyewe. "Tutawakamata wote waliohusika katika shambulio hili na wale wote waliowasaidia na kupanga. Tutachukua hatua kali zaidi kuhakikisha kwamba vitendo hivi vya kigaidi havirudiwi tena," alisema Netanyahu kwa sauti ya hasira. Aidha, waziri mkuu huyo alisisitiza kuwa serikali yake itaongeza kwa kiwango kikubwa operesheni za kijeshi katika maeneo ya Ramallah, Ukingo wa Magharibi, pamoja na kuongeza nguvu za ulinzi katika miji na vijiji vya Israel. Kauli hii imeashiria kwamba huenda Israel ikaingia kwenye msururu mpya wa mashambulizi ya kijeshi na hatua kali za usalama katika siku chache zijazo. Shambulio hili limeongeza msongo wa kisiasa na kijamii wakati ambapo Israel tayari inakabiliana na mashambulizi makali kutoka Gaza tangu alfajiri ya leo ambapo zaidi ya watu 20 wameuawa katika mashambulizi ya anga. Kwa pamoja, matukio haya yanatengeneza picha ya mivutano mikubwa zaidi ambayo huenda ikazidi kuongeza ghasia katika eneo la Mashariki ya Kati. Huku mzozo ukizidi kupanuka zaidi katika ukanda wa Mashariki ya Kati, Israel imeanza kukabiliwa na matishio ya kigaidi katika ndani ya nchi, hususan katika maeneo ya Ukingo wa Magharibi. Mtazamaji, salia nasi kila siku kwa kusubscribe chaneli yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.